Maonyesho ya tano ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar bado yanaendelea hapa kunako viwanja vya Maisara, na katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM tunatembelewa na wazazi, walezi, wanafunzi na hata wananchi kwa ujumla wakija kuangalia huduma zetu, pia kusikia huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Na hapa nilipo niko na mzazi pamoja na mwanawe ama tunaita mwanafunzi wetu wa UDOM wa baadaye hivi karibuni. Nitazungumza nao machache sana, ungana na mimi. Habari zenu?
Nzuri.
Mko poa?
Ndio.
Tuanze kwako wewe. Kwa nini UDOM? Kwa nini mwombe mama twende UDOM nikafanye udahili?
Kwa sababu ninavyosikia kwamba UDOM ni moja kati ya university nzuri Tanzania.
Na hapo ifanya application ya kozi gani?
Nimefanya application ya public relations, sociology na political science.
Unajihisi uko vizuri katika engo hizo?
Ndio.
Umekuja kumleta mtoto hapa kuja kufanya udahili kwa vyuo mbalimbali, lakini pia tumekuona katika banda letu hili la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Kwanza tuanze hii kumuongoza mtoto kuja naye mpaka hapa, kwa kuona hisi ni sawa?
Nahisi ni sawa sana.
Okay. Au umeona huyu anaweza kama asifike akafikia sehemu nyingine au akacheza kabisa?
Hamna hivyo. Hamna hivyo. Nimekuja kuona mimi mwenyewe kuwa anasajiliwa vizuri, tunalipia na kila kitu kinaenda sawa.
Kuna hii kasumba ambayo inaendelea kwamba wazazi wengi wanashindwa kuwaruhusu watoto wao kwenda kusoma nje ya Zanzibar, kwa maanisha huko Tanzania bara na hata nje kabisa, kwa kuhofia kwamba watakuwa mbali na malezi ya wazazi, lakini wataenda kule kuharibika kimaadili. Kwa kweli hii unaizungumziaje?
Sifikiri, kwa sababu unapomfundisha mtoto maadili, unamfundisha mtoto akiwa mapema, na yale maadili ameshaeka katika nafsi yake kwa mimi nafuata maadili fulani, hawezi kubadilika. Naamini kitu kama hicho, kwa sababu mtoto anapoenda kusoma anasoma kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu ya kupata maisha yake baadaye.
Sawa. Na kwako wewe mtoto, unahisi kwamba hii haya maelezo ama tunasema hizi firigiso ambazo zinaendelea kwamba ukienda kusoma kule utaenda kubadilika, kwa kweli haijakuathiri chochote mpaka ukasema kwamba okay, mimi liwalo na liwe, acha niende UDOM?
Haijaniathiri chochote kwa sababu mimi nahisi ni jinsi ambavyo mtu mindset yako umeiweka, ukiachia kwamba wazazi wako tayari walishakufundisha kitu chochote, lakini jinsi ambavyo mindset yako mwenyewe iko kwamba mimi either nataka kuwa disappoint wazazi wangu au nataka kuwafanya proud. Kwa hiyo kitu hicho ndio ambacho kinanifanya mimi ndio niendelee kusoma au niendelee kufanya kitu kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Okay, na labda nani ambaye kakushawishi mpaka ukasema okay, mimi kwa vile nishasoma hapa sana, nishasoma kuanzia kindergarten mpaka sasa hivi form 6, acha nikamalizie chuo upande wa pili huko?
Hamna mtoto alinishawishi, lakini you can see the difference, yani kutoka na Zanzibar na Tanzania bara elimu ilivyo. Kwa hiyo mtu mwenyewe unaweza ukapima bila hata kuambiwa na mtu yoyote. Mwenyewe unajua ni kwa kiasi gani kitu hichi kina manufaa, kwa kiasi gani kitu hichi kina ufaulu wa namna hii. Kwa hiyo mtu mwenyewe, kwa sababu tunatumia simu, tuko kwenye mitandao, tunaona.
Sawa. Mama, mimi nataka uzungumze na wazazi ambao wanatutizama sasa hivi kuhusiana na kuwaruhusu watoto wao kwenda kusoma nje ya Zanzibar bila kuhofia vikwazo vyovyote.
Sifikiri kama kuna vikwazo mtoto akienda kusoma nje. Ni only thing, yani ukisha kuamua mtoto aende akasome, anajua nini anafanya, anaenda kukifanya kule ni basi. Kwa sababu mimi nawashauri wazee wenzangu kwa watoto wao waende kusoma nje.
Sawa, asante sana. Na kwako wewe una neno gani la kuambia kwa ambaye hajafanya udahili hapa, huduma umezionaje?
Huduma ziko vizuri, fast, yani less than 10 minutes nishamaliza kila kitu. Kwa hiyo nashauri waje kwa sababu muda ndio tena siku zinakwenda, ndio hivyo.
Aya, asanteni sana. Mtazamaji, kama ulivyoweza kuwasikia hapa, tulikuwa tuna mama pamoja na mtoto wameweza kuelezea ile mindset ya watu kusema kwamba kwenda kusoma nje ya Zanzibar kwa maanisha huko Tanzania bara tena kubadilika, lakini wameelezea vizuri sana na wewe umeweza kuwasikia kwa makini sana. Mimi naitwa Raifa Abdallah.